Kaka, mi naondoka, ndugu zangu wameshanitumia nauli. Nashukuru sana kwa kukaa na mimi kipindi hiki chote. Nashukuru sana kwa kunisaidia, maana bila wewe sijui ingekuwaje kwa upande wangu. Ningekuwa na cha kukulipa, ningekulipa. Pia naomba nisamehe kwa kila nilichokukosea humu ndani. Mimi ni binadamu, nina mapungufu, sijakamilika. Nakuombea kwa Mungu uwe na moyo huo huo, uwe unasaidia watu, hasa wenye matatizo kama mimi. Mungu akubariki sana na kutakia kila la heri.
Nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri.
Kaka, kuwa makini.
Unamaanisha nini?
Amna, sio kwa ubaya.
Kuna machozi mengi yamefichwa ndani na mizigo mizito imenikalia, lakini sauti yako inaninyanyua, inaniambia endelea mbele. Nikikata tamaa unaniinua, oh. Nikiyumba yumba unishika tena, nitaimba hata nikitetemeka, kwa sababu wewe uko hapa. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ni ahadi. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu. Ukuta ukinijia, wewe ni njia. Giza likiongea, wewe ni mwanga. Nitasimama imara hata moyo ukilia, kwa neema yako tu nitaendelea. Dunia ada, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Dunia ada, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Kila nikigeuka kuna majaribu, nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai. Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku ukizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu.
Nipige picha.
Nimekupiga picha.
Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya ya majaribu. Ulimwengu shujaa,
Nimekupiga picha. Na picha zako hizi hapa.
na ujasiri niyashinde haya ya majaribu.
Sikiliza nikwambie kitu. Kuna kazi nataka nikupe. Hivyo basi itabidi ufate kile ninachokuamrisha. Nina picha zako za kutosha sana kwenye simu yangu. Na kama hautanifuata ninachokizungumza, nitahakikisha picha zote nilizokuwa nazo zinapostiwa Tanzania nzima na dunia nzima wataziona. Fata kile ninachokitaka. Na vile nilivyokuona ujanja wako wa kujifanya umpendi mtu kumbe unapenda pesa zake, leo ndo hatima yake, kimekulamba. Kwa hiyo fata kile ninachokwambia. Kuanzia sasa utakuwa chini ya amri zangu. Umenielewa? Umenisikia? Na nikukumbushe kitu. Endapo ukijifanya kuleta janja janja kwenye hii issue, nitahakikisha picha zako zote wanaziona dunia nzima na utupu wako wote. Kwa hiyo utafuata kile ambacho mimi nitakuamrisha kuanzia sasa. Sitaki kona kona. Nifuate ninakoelekea. Umenielewa? Umenielewa?
Ni ahadi, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde.
Ndugu yangu, yule mtoto kaondoka. Mimi yule mtoto nilimuuliza, lakini madai yake anasema kwamba hafahamiani na huyo mtu, kwa sababu nikajaribu kumuuliza mpaka kwenye ile nyumba ambayo ulikutana na mtu mlangoni, lakini akabaki tu na msimamo wake kwamba hamfahamu huyu mtu. Na baada ya hapo, cha kushangaza zaidi, eti anakuja kuniambia kwamba kashapata nauli, ndugu zake washamtumia na anaondoka. Sasa nikashindwa namna ya kujibu na kumuuliza swali lolote, ikabidi tu nikae kimya, na hivyo kaondoka, ninapokuambia hayupo tena nyumbani kwangu. Lakini ni kitu ambacho pia kilinipa wakati mwingi sana kujiuliza maswali.
Kitu ambacho kinaniwazisha zaidi ni maelezo yako, kwa nini ulipomgusia kuhusiana na hiki kitu akaamua kuondoka, na ikizingatia mwanzo alikwambia hana nauli ya kumpeleka nyumbani kwao, hadi akakuomba umtafutie ili aweze tu kufika nyumbani kwao. Lakini baada ya kumwambia au kumgusia hiki kitu ameamua kuondoka. Unajua, hata mimi hiki kitu kimeanza kunipa mashaka sasa. Kuna kitu ambacho kiko hapa nyuma, kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Yes. Na nakumbuka ulisema dada Aisha akili yake haijalala. Sasa inakuwaje baada ya kumgusia hiki kitu akatangaza safari na ndugu zako amtumie nauli papo hapo? Kuna nini hapo? Kwa nafikiri kwenye hili ndugu yangu unapaswa kuwa makini sana.
Ni kweli hata nilivyomuuliza, yani vile tu aina ya majibu aliyokuwa ananijibu, yani dhahiri nikagundua kabisa kwamba huenda ulichokisema kina ukweli ndani yake, kwa sababu alikuwa anaonyesha ni mtu mwenye hofu, wasiwasi, na hiyo ikanipelekea kugundua kwamba kuna ukweli katika mawazo yako uliokuwa unazungumza.
Yeah. Wanasema kwenye vita kila mshindani Anakuwa na mbinu yake ya kuhakikisha jambo lake analifanikisha na anashinda hiyo vita. Sasa kwa sababu uko kwenye vita, kila aina ya mbinu ambayo mshindani wako ataitumia hakikisha unaielewa. Hata hili ambalo unaliona hapa ni mipango iliyosukwa. Akili ya dada mkubwa haijalala. Aisha yuko kazini. Kwa hiyo kuwa makini sana na nyendo zako. Anaweza kamaliza hili akaleta jingine tena. Yaani hapa katikati hakikisha kila hatua ambayo unakanyaga una uhakika nayo, na ujue kabisa hii vita ni nzito. Kwa mzee, mimi cha kukushauri tu, kuwa makini sana kwa kila kitu ambacho unakifanya. Kwa upande wangu mimi nitakuwa sambamba na wewe. Kwa hiyo wewe sasa kwa upande wako inabidi uwe makini. Lakini kuhusiana na mimi, chochote lolote ambalo utahisi labda kuna changamoto nishirikishe. Nitakusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, nimekuelewa.
Maisha yana rangi ingawa ya machozi. Katika safari hii tutashinda.
Ehe. Shizo.
Ya, bosi wangu. Kama nilivyokuambia, sina mambo ya kona kona. Nilikwambia jambo linafanyika leo leo na hatimaye ndio nimemleta mtoto. Sasa hapa ushindwe wewe tu mwenyewe.
Nakubali. Naona chombo ya maana. Bila shaka bro hawezi kupindua. Safi sana. Vipi lakini kuhusu yale mambo yetu ambayo huwa tunayafanya? Umekamilisha, umefanya kila kitu?
Mchezo mzima nishaumaliza. Kila kitu kipo kwenye simu yangu. Ushahidi wa kutosha. Picha zote ulizoniambia muhimu zote zipo. Na kwa sababu namba yako ya WhatsApp ninayo, nitakutumia pia uzitizame.
Umekamilisha kweli au unaongea tu? Una uhakika umepiga pini kwenye kila engo?
Uhakika, uhakika bosi wangu.
Basi kama hivyo, unyama ni mwingi. Nakubali.
Vipi tunafanyaje masuala yetu ya miamala? Maana si unajua kuna kiasi kilibaki.
Kwa unazungumzia swala la pesa?
Yeah.
Wala usijali. Madam umefanya kazi yangu kama nilivyokuagiza. Kwa hiyo wewe ungeendelea tu na mitikasi yako mingine, na kuhusiana na swala la pesa, ondoa shaka. Huenda kabla tu hujamaliza geti langu hapo kutoka, pesa ikawa ishaingia kwenye simu yako.
Okay, don't worry. Mimi sina shaka zaidi ya hilo. Kwa hiyo mimi naomba nikuache na binti. Utafuata kila kitu atakachokiongea bosi wangu hapo. Huyo ndo in charge, huyo ndo top. Fuata sheria zote. Kila atakachokisema kiko chini yake. Sawa? Basi poa. Mimi ngoja nikuache.
Karibu sana.
Haya, asante.
Ehe. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Nora.
Hebu kaza sauti basi. Si unaniona mimi mwanamke mwenzio? Bahati nzuri hata kifua hiki hapa kinajionyesha. Kinachokufanya unaongea sauti ya kunibania pua, yani unamaanisha nini? Unataka kunitega au? Mimi wa kike mwenzio, hebu kaza sauti, ongea vizuri. Unaitwa nani nimekuuliza?
Naitwa Nora.
Sawa Nora. Acha tuende kwenye point. Sitaki tuzunguke sana. Kazi iliyokuleta hapa kwangu ni moja tu, na wala sio nyingine. Ni kwamba kuna document nazihitaji kutoka kwa kijana mmoja hivi. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza akanipatia mimi hizo document tofauti na wewe. Kwa hiyo ushapu wako, umakini wako Na ujasiri wako ndio utakaofanya wewe uweze kutekeleza hii kazi mapema sana. Sijui unanielewa hapo?
Sawa. Huyo kijana ni yupi?
Yupo kijana mmoja hivi, wala hakai mbali sana na mji huu, na anaitwa Steve. Kwa hiyo yani nakuomba ufanye juu chini, utaamua wewe kwamba utatumia muonekano wako, utatumia sauti yako, utatumia sijui umbile lako, wewe ndo utajua utumie njia gani kumtega ili aweze kuingia kwenye mfumo. Na ukifanya hivyo, mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Sijui tunaelewana hapo?
Huyo Steve anakaa wapi? Na nitampateje? Ungenionyesha hata picha yake au sehemu ambayo anaishi ili niweze kufanya kazi yako kwa urahisi. Maana ukiniambia Steve kama Steve, Steve wapo wengi. Sasa siwezi tu kwenda kwa Steve yoyote.
Sawa. Picha yake hapa. Shika muangalie vizuri.
Niko gizani penye mwangaza wa pata pata, maisha magumu, ndoto zangu zimeyeyuka, mtaa unalia.
Vipi, kuna shida? Mbona kama unatetemeka, unamhofia kwamba ni bouncer sana, labda huwezi kuwa naye karibu, si ndio?
Hapana madam, nitaifanya.
Basi vizuri. Umemwona vizuri lakini, si ndio? Sura yake umeikalili. Sawa. Basi nahitaji utendaji wako wa kazi haraka iwezekanavyo.
Ndiyo madam, nimekuelewa.
Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa. Nikiwa peke yangu na mawazo yaninijia,
Sikia Steve, kwa nini unapenda kuning'ang'aniza ng'ang'aniza vitu? Nifanye vitu ambavyo yaani wewe unataka nikufanyie nini? Nimeongea kiustaarabu kwa heshima tele. Baba, sikuhitaji kwenye maisha yangu, nimeshakukataa. Endelea na kile kimwanamke chako ulichoking'ang'ania, eti sijui nikienda leo naenda kumfukuza, sijui nini nini, utajua mwenyewe. Hiyo ni kazi yako kumfukuza ama kubaki naye. Ila katika maisha yako sahau kuwa eti nilishawahi kuwa na Nola na nitaweza kuwa naye. Huwezi kuwa na mimi tena. Kwa sasa hivi nina mpenzi wangu ambaye tunapendana. Nampenda vipi? Sijui unanielewa. Yaani wewe mimi kwangu kama karatasi. Nilishalitumia, nimelitupa. Sijui unanielewa.
kesho itakuwa na mwangaza. Hawa jela wanakaribia, mawazo yangu yamekwama.
Umenipiga picha?
Nimekupiga picha.
Ni mchezo hatari, ni maisha ya wizi.
Nimekupiga picha. Na picha zako hizi hapa.
Nafikiri leo, kesho sitajua ni wapi, lakini
Sikiliza nikwambie kitu. Kuna kazi nataka nikupe. Hivyo basi itabidi ufate kile ninachokuamrisha. Nina picha zako za kutosha sana kwenye simu yangu. Na kama hautanifuata ninachokizungumza, nitahakikisha picha zote nilizokuwa nazo Zinapostiwa Tanzania nzima na dunia nzima wataziona.
Natumai kesho itakuwa na mwangaza. Hawa jela wanakaribia, mawazo yangu
Kazi iliyokuleta hapa kwangu ni moja tu na wala sio nyingine. Ni kwamba kuna document nazihitaji kutoka kwa kijana mmoja hivi. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza akanipatia mimi hizo document tofauti na wewe. Kwa hiyo ushapu wako, umakini wako na ujasiri wako ndio utakaofanya wewe uweze kutekeleza hii kazi mapema sana. Sijui unanielewa hapo?
Nakupenda sana, wewe ndo furaha yangu. Moyo wangu unashindwa kuwa mbali na wewe, nimekuzoea kipenzi changu. Kila ninapokumbuka hisia zinapanda, unanifanya nifurahie kuwepo kwangu duniani. Nakupenda sana, wewe ndo furaha yangu. Moyo wangu unashindwa kuwa mbali na wewe, nimekuzoea kipenzi changu. Kila ninapokumbuka hisia
Vipi mpenzi wangu?
Steve, nakupenda sana. Kila nikijitahidi kukaa mbali na wewe nashindwa. Nimeamua tu kurudi kwako. Mimi nimeamua tu kukusamehe. Naona bora tu nibaki na wewe. Maana kila nikijitahidi kufanya maisha yangu nashindwa. Na kuwaza wewe. Naomba unipokee. Hata mimi kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe. Siwezi kuishi mbali na wewe Steve, nakupenda. Hata ulipokuwa unaniomba msamaha na kukatalia, sikuwa namaanisha, nilikuwa nakutania tu. Mimi bila wewe siwezi.
Usijali mpenzi wangu. Nimejisikia furaha sana kusikia maneno. Nimejisikia amani sana. Yaani katika siku ambazo itakuwa na furaha kwenye maisha yangu, mojawapo ni leo. Hata mimi pia mpenzi wangu naweza kusema nisamehe sana, kwa sababu najua nimekukosea vingi. Nimekukwaza kwa mambo mengi sana. Najua nimekuumiza. Nimekufanya ujisikie mwenye huzuni sana. Kwa hiyo nashukuru sana kurudi kwenye maisha yangu. Mpenzi changu, nakupenda sana.
Lakini Steve, kuna Na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani mpenzi wangu? Wewe niambie tu. Nakusikiliza.